Inshallah, nifuatilieni. Hapo alipotaka kumchinja mwanaye ni upande wa kushoto, nitakuonyesheni.
Kuna kamlima hivi naona kajuu kama
Katika gari ambazo zinatakiwa kupewa kipaumbele, ndugu zangu, hata ukiwa barabarani, gari za usalama, gari za ambulance na gari za fire.
ya kulala.
Wao watu wakipita barabarani, gari ya mgonjwa lazima umsubiri. Ni watu muhimu sana. Wadi Muhassir, Wadi Muhassir. Nitamwomba dereva atakapofika hapa katika ambapo walipoangamizwa hawa watu wa tembo, dereva angalau apunguze mwendo kidogo. Kama mtaweza kuchukua video mnaweza mkachukua. Ni eneo ambalo lipo tunakaribia kulifikia, na pahala ambapo Mtume Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye itakuwa kushoto kwenu. Mtambembeleza apunguze mwendo. Hii yote ni Mina. Angalieni kulia mahujaji, mnaona hivyo vijihema ndio viturubali vya Mina.
Na joto hapo.
Humo mna kila kitu humo, na vyoo na AC, sehemu ya kulala. Kwa mwaka huu sijui watakuwa wameandaa mahema ya namna gani, sijui.
Ndio hayo unaona.
Kutoka hapa kwenda Jamarati, sehemu ya kupiga Jamarati ni kilomita 4.5. Kutoka hapa kwenye mahema haya kwenda kupiga mawe kilomita 4.5. Kariakoo wapi jamani? Kariakoo Ubungo au Mbezi au Temeke?
Ubungo bwana, Kariakoo Ubungo. Ah, Kariakoo Ubungo 10.
Oh, Bunga hufiki, hufiki.
Mnaona mahema hayo? Mnaona mahema?
Alala huko.
Shekhe, Arafa mpaka Jamarat kilomita ngapi?
Walikuwa wameandika kule, wewe ulikuwa unazungumza na simu.
9.5.
Eh, kweli.
Wewe ulikuwa unazungumza na simu, wameandika kule barabarani.
9, Shehe Usaganya. Kule kushoto wewe. Kwenye kile nani? Waonyeshe kule.
Bado.
Sio kile pale.
Ah, si chocho.
Sio kile.
Shekhe.
Bado nataka niwaonyeshe sehemu ambapo watu wa tembo walipoangamizwa. Wal makanu alladhi arada Nabiyullah Ibrahim alayhi salam an yadhbaha ibna.
Pale.
Tukhafif shوية. Nimeshamuomba apunguze mwendo.
Pale kwa kondoo pale la kuchinja mtoto.
Naona huku maafande wameshajiweka tayari, tena ni jeshi kabisa.
على اليمين يجي أرض فاضي، موقف سيارات، في سيارات صغير واقف بعد الشبك هذا، هذا وادي محسر.
Wale mahali sayarat
هذا السيارات، هنا هذا السيارات.
Hapa.
Jamani, mnapaona hapa? Mnapaona hapa upande wenu wa kulia kwenye gari zilipopaki hapa?
هنا هنا هنا.
Mnapaona hapo palipo parking hapo, mnapaona hapo kwenye magari? Hiyo ndio walipoangamizwa ashabul fil. Ndio Wadi Muhassir waliangamizwa hapo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hapo ndipo walipoangamizwa hapo. Mnaona huko juu, angalieni mlimani, hayo ni mahema ya waheshimiwa. Kwa mfano Mheshimiwa Rais akija, au Mheshimiwa Hussein Mwinyi au Majaliwa au Samia au Muislamu kiongozi, wanakaa huko, wana kila kitu chao huko. Sasa hapa tunakwenda sehemu ambapo nitamwambia apunguze mwendo, pahala ambapo Mtume Ibrahimu alayhi salam alipotaka kumchinja mwanae akaletewa kondoo kutoka peponi.
Akaambiwa mchinje kondoo huyu, mwanao muache. Tunakaribia. Mnamwona dereva anapunguza hafifu. Angalieni kushoto, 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 mlimani kule mmekiona kile kijimnara? Mlimani kushoto mmekiona? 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 Pale ndipo Mtume Ibrahimu alayhi salamu alipotaka kumchinja mwanae pale. Na serikali ya Saudia kile kialama hawakiondoi miaka yote tangu wakati huo. Sheikh Saleh ameshachukua picha? Aya, pale ndipo Ibrahim alipotaka kumchinja mwanae Ismail.
Okay.
Tayari jamani? Tumeelewana? Bismillah.
Asogee kidogo.
Amesogea kidogo. Mmeshapaona vizuri? Pale ndipo Mtume Ibrahim alipotaka kumchinja mwanae. Sawa? Haya. Chalo.
Tuliza mkono. Nataka kuchukua hiyo.
Tumeelewana vizuri?
Halo, halo, halo.
Mmekiona kile kijimnara? Hiyo ni hospitali kuu ya Mina. Ukarabati unaendelea, kazi iendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daud, iwarasatahay caafimaadkaada? Alxamdulilah, anigana aadaan kugu ladanaa, maasha Allah.
Jamani, mnaona mahema?
Waa ku soo qabanaa insha Allahu tacaala. Basaan saaraannahay oo meelaha qaarna ku tusaya Carafaad iyo Mina iyo Jamaraadka.
Wa idha wasalna muqabil wa nahnu ala Masjid al-Khaif
Marka biidn illah inaa soo gashay waxaa ii sheegay ninka la yidhaahdo
wa jamarat naqif.
ما
shala la hadlay.
يحتاج كلام بس
Insha Allah waa kusoo qabanaa haddii xoogaa meel oo biraqa ah imaado biidn illah.
Jamani, nimeshambembeleza tutakapofika katika msikiti wa Mina, Masjidul Khaif, na pale Jamarati, nimembembeleza asimame apunguze mwendo ili niwape maelekezo, sawa?
إن شاء الله.
Mahema. Wote tunalala. Lakini mengine ni VIP haya. Wanalala Irani, Europe.
Haya,
Sisi tunakuwa kule mwanzo. Kule chini. Huko juu na huko ni kabisa na kule chini. Hapo ni magorofa wote wanalala chini. Fika Jamarati.
Sheikh Saleh upo eh?
نعم حاضر حاضر.
Haya jamani, mnaona kuna askari yote kisha tusimamisha kutuuliza kitu, anajua kwamba yani gari ukija huku una kibali, kwa hiyo yeye haulizi, ameshajua, sababu anajua kama huna kibali huku huji kuja huku, kama huna kibali mwanangu noma. Sasa jamani, tunapanda juu ya mlima. Waislamu, naomba mahujaji M2 Travel, M2 Travel mahujaji, angalieni upande wenu wa kushoto, kuna minara miwili inakuja. Huu msikiti unaitwa Masjidul Khaif au Masjidul Khaif. Wasudi wenyewe wanasema Masjidul Khaif. Huu msikiti, haya angalieni, atapunguza kidogo.
Kwanza angalia huko mlimani kushoto.
Mnaona huo msikiti? Hapo ndipo iliposhuka Suratul Mursalat. Na kuna jini, majini walikuwa wamemfuata Mtume sala sallam, wakaomba dua, wakakimbia. Huo ndio unaitwa Masjidul Khaif. Huu msikiti waliswali mitume 70 hapa, sawa?
Kubwa sana.
Na ndipo iliposhuka Suratul Mursalat, wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra fal fariqati farqa, ilishukia hapo, sawa? Mnaona upande wa kushoto kule kuna vibango vya kijani kijani, mnaviona kule?
Jamarati.
Kule ndio Jamarati. Tarehe 10 tutakuja kupiga mawe 7.
Jamarati.
Guzo la kwanza tutaliacha, guzo la pili tutaliacha, guzo la tatu tutapiga mawe tarehe 10, 11, 12. Mnaona ndiyo Jamarati, sehemu ya kutembelea kwa miguu. Mnaona yale majumba upande wa rangi ya chocolate?
Khalid, madara madara madara.
Mmeona yale majumba ya rangi ya chocolate? Yale ile jumba ni VIP, wale ambao wanakuwa wanalipa hela kubwa kubwa wale.
Kule.
Yaani akitoka pale ni kama anakwenda nyumbani kwake tu, anapiga anarudi. Na hapa hapa kuna mahema vile vile VIP. Haya, angalieni upande wa kulia, yote ni mahema hayo. Hayo ni mahema. Lakini huko ndiko tutakapokuja tarehe 10, tutakuja tutapiga mawe 7, tutarudi kwenye hema. 11 Tutapiga lile la kwanza 7, la pili 7, la tatu 7, tarehe 12 la kwanza 7 7 7, 13 7 7 7. Hapo mtu anafunga safari. Lakini kawaida sisi huwa tunaondoka tarehe 12 baada ya kupiga maguzo yote matatu. Tutawaambieni, je, tutaondoka tarehe 12 hapa Mina au tarehe 13? Tutawaambia, kwa sababu Allah anasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Atakayetaka kuondoka haraka tarehe 12 hana dhambi, apige maguzo matatu aondoke, na anayetaka kuchelewa alale mpaka tarehe 13 sawa.